Watu na kuanza kulialia pumzika pumzika, kwa sababu leo mnafanya hivi kwa Mbowe, kesho Lissu akichukua kiti mtamfuata tena, mtasema mheshimiwa, imetosha, pumzika, mwachie lienda. Kwa nini hamuamini kwenye utaratibu wa boksi? La pili, umesema Freeman ni homeboy wako, mnakaa migombani, Christmas mnakula huko. Ushawahi kumshauri kuhusu hii situation, bwana, kipindi chako kikiisha usigombanie tena?
Karibu mheshimiwa.
Okay. Asante. Maswala ya kikuda kuda haya. Kuda vibaya sana. Wewe na maswali mengi unauliza unauliza ukasema mnaweza mkanipa muda. Ndio mara shawishi. Hebu lienda njoo hapa nisomee.
Aliuliza kama fedha,
Ilianzia hapa maneno. Aha.
anasema kama fedha zinatoka ndani ya chama, mbona hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa? Na kama zinatoka nje ya chama, wajibu wako ni upi kwa wanachama uliowashawishi waingie ndani ya chama?
Jamani, nisijibu hivi. Nimesema hivi kwenye maelezo yangu kwamba kazi ya Chadema ni kazi ya upinzani ni kazi ya mateso sana. Na kuna pesa chafu, ni kweli, unaona vijana wanapiga kelele. Sasa John unasema kama hizi fedha kwa nini hazikuonekana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa? Mimi nafikiri siku za hivi karibuni nikasema kwamba hapa pesa wakati mna struggle kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji. Na hii ni hoja ya msingi kabisa ambayo inanifanya mimi nichukue side katika uchaguzi dhidi ya side nyingine, ya kwamba fedha hizi mimi siamini hata kama ni mtu binafsi anazitumia za kwake ama zatoka nje ya chama, naamini kabisa kwamba lina malengo ya kukinunua chama. Kwamba kwa nini unatumiaje let's say milioni 200, milioni 100, milioni 50 kuwa mwenyekiti wa mkoa kwa kazi ambayo ina mshahara? Natolea mfano. Na mimi nimeona huko chini. Kwa John, mimi nawaza kama wewe. Lakini sasa swala mimi nikiwaza kama wewe kwenye siasa huwa kuna jambo watu wanasema hivi, leteni ushahidi. Kwenye siasa kunaga ushahidi kama wa daftari hivi. Kwenye siasa ni circumstantial tu. Circumstantial evidence. Kilichotokea pale jana kimeonekana, wa vijana kuja hawana posho, lakini wapo watu ambao wanawapa pesa pembeni. Hiyo ni rushwa, ni rushwa. Swali lingine umesema kama kinatoka nje ya chama, ndio sababu wale nawatilia mashaka kwamba wanafanya wajibu huu. Nimekuja kusema kwamba wasiungwe mkono katika harakati za kwa viongozi. Nimekuwa bold sana. Nimesema wasiungwe mkono na katika harakati hizi, na nikasema kabisa mimi ningekuwa na mamlaka ya juu kabisa, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa chama hichi. Nitasema sikuwa nataka kulijibu hilo. Ulianza missions zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na Wenje wakati huo akiwemo, pamoja na Msigwa. Ikawa serious, kaskazini ikawa inafanyika, Inafanyika kila mahali. Heche wakati huo tumekubaliana kama team, kama brothers, kwamba Heche kagombanie Serengeti, Lema retain position yako, Lissu unaenda kwenye makamu, mwenyekiti aendelee hivi na hivi na hivi. Na tukasema tutasaidiana hii kazi. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ikaanza mission ya kutoa city. Mimi nikaiona kwangu hiyo mission, nikaiona kwangu. Nilivyoiona kwangu nikamwambia, kila nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama anajipanga. Najipanga kuwa nani jamani? Kwenda mbinguni, kujipanga kuwa nani? Kila nikipanga, na nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, kazi zangu zinakuwa ngumu. Kama kuna maelekezo yote umetoa, hebu yaondoe hayo maelekezo. Akasema tutakutana tuongee. Haikufanikiwa. Baadaye nikamwambia wenzangu tumuite mwenyekiti. Bado wakatengeneza grupu la WhatsApp, wakanitenga mimi kama homeboy. Sema huyu Mangi huyu atamwambia Mangi mwenzake. Na nikamwambia mwenyekiti hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi. Na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane. Wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu. Nikafanya kikao, nikawaomba, huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche. Kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu. Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft. Wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utahakikishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za uraisi? Baada ya yale maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege. Wakaenda Nairobi. Akasema nawaheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamwita mwenyekiti nje, nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti. Ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi. Tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start as a fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Tutawanyika, mimi nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama utafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge. Nilimwambia Dar es Salaam hapa. Baadaye nikamwambia maneno Tunduma, nikamwambia maneno Sumbawanga huko. Nikamwambia mwenyekiti, naona kuna shida huku. Nikamwambia basi mdanganye. Kabisa nilitumia neno basi mwenyekiti mdanganye ili kusiwe na pressure Nyasa, chama kisikatike, alafu mpaka mwezi wa 3 mwezi wa 4 mambo yatakuwa stabilize. Tusije tukapoteza na Iringa mjini. Akaniambia nalifanyia kazi. Hakulifanyia kazi. Naweza nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu. Msigwa kaonewa.
Haonewaje?
Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi. Na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa akamwambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa. Nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini?
Na mimi na Msigwa kilichoniumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema he was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomuumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. Sasa nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite nani Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi. Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimekushaongea naye, lakini Msigwa siwezi kumuona na naomba umfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, hutakiwi kuonekana. Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti. Na tumeshaanza kuwa peace. Heche siku moja akanipigia simu. Akaambia, Mangi, wewe na kaka yako mnatuseti, mnataka kutuondoa. Kaambia kwa nini? Kaambia mwenyekiti kampigia babu wangu simu. Anamwambia achukue fomu atanisapoti. Atamsapoti. Babu wangu mimi kanipigia simu, mimi nikampigia na babu kumuuliza hilo swali. Aliponipigia nilivyo confirm ni kweli, nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti naomba kuona. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Nikamwambia nakuja Dar es Salaam. Nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu wananiona kama mimi sio deal. Wanaona kama mimi na wewe tuna deal. Kwa sababu tumekaa kwenye kikao tumekubaliana namna ya kukijenga chama na tuna human resources ndogo. Nikamwambia brand tulizonazo kwenye chama zimebaki chache sana, lazima tuziprotect. Akasema Heche analalamika ya kwamba umempigia simu Bobu wangu, Bobu wangu kampigia Heche kaka yake. Heche akasema, mwenyekiti akasema ni kweli nilimpigia Bobu. Nikamuuliza mwenyekiti, kama ulikuwa unatafuta mgombea wa Serengeti, mtu wa kwanza kufikiria kwamba angegombea angekuwa ni Bobu wangu ama ni Heche? Heche ni super brand, amekuwa mbunge, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nikamwambia nafikiri wanahisi kuna mpango, na mimi naona huo mpango kama kweli upo. Mwenyekiti, unaondoaje brandi zako zote ndani ya chama? Nikamwambia hata mimi naona siko salama. Baadaye tukaachana hiyo kitu. Mimi ndo nikawa nimeshakata shauri sifanye nini? Sigombani nafasi yoyote ndani ya chama. Lissu nikapigiwa simu mimi siku moja, niko Arusha, nimekaa. Nikaambia Wenje anachukua fomu ya makamu mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti simu. Nikamwambia mwenyekiti, tumepunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana na sasa hivi iko CCM, wakati ile issue ya saga ya Kinana ile inaanza. Nikamwambia hebu mshauri Wenje asifanye hiyo press conference anayotaka kufanya kesho. Akifanya hiyo press conference italeta shida. Kabla hapo kwanza tukatengeneza kikao kingine Arusha. Wakanipigia simu Wenje, Heche na Mheshimiwa Lissu na Msigwa. Tunaomba tukutane Arusha. Mheshimiwa, muite kaka yako. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wanaamini kwamba mimi na wewe brothers na wanaamini unasikiliza. Hebu naomba, hebu haya mambo yatilie maanani. Walipokuja Arusha, Wenje hakuja Arusha. Nafikiri hapo ndo Wenje naye kidogo mambo yakaanza. Wenje hakuja Arusha. Na Wenje ndo alilalamika, akafanya mimi niite kikao. Tukawa pale tukaongea, Lissu akasema mbona nasikia kuna mpango wa mimi kuniondoa? Nafikiri katengeneza group lingine. Unajua kuna ile unaona group, alafu watu wanaanzia labda group B. Nikahisi. Kwa sababu nikawa nahisi kuna vitu sivielewi. Ndio maana sema niko kwenye wakati mgumu sana. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu nilikuwa na kanao kikao hapa, wamekuja wanalalamika. Sasa siku Wenje anataka kuchukua gombania makamu mwenyekiti, mimi nikampigia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Wenje kesho anafanya press conference Mwanza ya kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti. Na wasiwasi tulionao, tunaona ule mpango ambao tunaosikia kwamba kuna mpango wa CCM wa ku-exit brand zote za chama, tunaona kama ni really. Mzuie Wenje. Na hapa kwa jina la Mungu, nikamwambia mzuie Wenje asifanye hicho kitu. Alafu tukutaneni da tuongee. Mwenyekiti akaniambia mpigie wewe. Nikampigia Wenje. Then tuliambiana hizo F words. Mimi nilimpa hizo gangsters words. Nikamwambia wewe, acha upuuzi, acha hicho unachokifanya. Si demokrasia. Nikamwambia sawa, demokrasia katika chama chenye cha harakati inapangiwa utaratibu wa kutokuharibu. Demokrasia ilikuwa na akili kuliko sisi. Acha hicho kitu unachotaka kufanya Wenje. Akasema nitafanya. Nikamrudia mwenyekiti. Mwenyekiti, Wenje amesema ataendelea, mimi na yeye tuko kwenye level moja ya uongozi, hebu mpigie wewe. Mwenyekiti anasema mpigie tena, nitamtafuta. Wenje kesho yake akafanya ile press. Lissu akapiga simu ya Lissu haipokelewi. Nikajua sasa mimi hapa hawa wanaona kama na snitch na watengeneza kuwamaliza process. Wenje akaanza kumove hai. Msigwa hafai. Kuna mpango ambao sio mzuri. Tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka. Tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na mheshimiwa Lissu. Nilipompigia katibu mkuu nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili. Tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni. Nikamwambia Boni uko karibu na mwenyekiti sana. Kaniambia hata wewe. Nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali, sio project ya mwenyekiti. Ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu, inakuja mambo tuongee. Nikasema it's too late, iitwe kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango. Nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote ile, nachukua fomu kwa hiki chama, hiki chama azama hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondolewa, na ndio maana chama kinapangwa kilivyopangwa hivi kinavyopangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao. Akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia acha wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi. Na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi. Nafanya makusudi na sitashiriki mpaka mwisho. Na sigombani. Sigombani kabisa. Kwa waambia, na nikawa natangaza sigombani, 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 sigombani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya Boni kuniambia hivyo, nikampigia katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu tukutane mara moja. Na nikamwambia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti Lissu akichukua fomu, kwa sababu imani ni kwamba sasa hivi ni kama inaone, nikamwambia hata mimi naona hivyo kwamba kuna mambo sielewi. Mambo mawili yatatokea. Aidha kukigawa chama hata kama atashindwa, ama kelele itakuwa ni kubwa. Nikamwambia Lissu alishasema anagombania makamu mwenyekiti, jamani mnakumbuka? Alishasema anagombania makamu mwenyekiti. Hata mwenyekiti mpango wa akasema mimi hachukue. Sasa Lissu kachukua fomu. Sasa ukiniuliza mimi, swali nitakalojiuliza ni hili. Swali la nini? Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu Na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu. Kwenye meza kuu. Mimi niliongea ile Mtwara, nyie mjiuzuru nyie. Nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wao ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Kwambia mwenye niliambia jamani hao watoke hao, wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yaani inawezekanaje msanii Salum Mwalimu Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya ya kufunga mwaka. Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila huyu ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu unasema fukuzia mbali hawa. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua misimamo ya wajumbe wa kamati kuu. Anajua, anamjua Lema, anamjua Heche, anamjua Lissu, ananijua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Yaani kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela? Unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu? Anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi. Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu, kwa sababu wake zao wanaweza wakataka kurudi ndani ya chama, wanaweka watu ambao watawarudisha. Haina busara. Yaani wale watakiwa waambiwe hivi, sikiliza, tokeni, jiuzuruni kwa maslahi ya chama. Lakini unaulizwa bana, wewe tunasikia mke wako yuko bungeni. Mimi na mke wangu hatuongeage mambo ya siasa nyumbani. Majibu ya kipuuzi kabisa hayo. Lakini mshahara mnakula naye, hata mnalipa na mshahara wake, alafu amuongeje mambo ya siasa. Ile hela anatoa wapi? Anauza petroli? Amekuwa Bakhresa? Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa niseme tu kwamba lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka? Brother, sikiliza. Nimesema hivi, neno kukengeuka labda linaweza ikawa ni neno baya zaidi kulitumia kwa kaka. Kufika kwenye saturation point iko hivi jioni. Unaweza ukafanya kazi kwa muda mrefu sana, afu ukafika kwenye saturation point bila kujua umefika kwenye saturation point. Yaani umefika kwenye, yani brain umechoka, lakini sasa ili ujue umechoka huwa lazima uzunguke na watu wanakuambia ukweli. Bana kaka, this is not right.
This is not right. Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, eh? Eh? Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, nini kinatokea? Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee. Sasa sio kukengeuka. Mimi nasema amefika kwenye saturation point. Ndio sababu kwa mfano alitakiwa tuone mtu kama Salum, mtu kama Benson Kigaila ni hatari kuendelea kuwa meza kuu kwa sababu wake zao wako bungeni. Alitakiwa aone kwamba kwa kina Halima na Esther Bulaya kuja kwenye sherehe yangu ya kufunga mwaka is a risk kwa wanawake wengine ambao alitakiwa aone. Yani hivi vitu kama uvioni ndio nasema unakuwa umefika kwenye saturation point. Anatakiwa aone hivi, mwenyekiti anatakiwa aone hivi, kumwambia Mama Samia achangie kanisani wakati maridhiano yamekwama, watu wanatekwa, watu wanapotea, fora zimekufa, kumwomba mchango wa kanisa was wrong idea. Atakiwa aone was wrong idea kwamba wewe unataka kuwa mgombea urais alafu unakuja unamtengezea bangu adui yako kwenye kanisa zima la KKKT, wakati huo maridhiano hakuna. Kumbuka haya mambo yanatokea maridhiano, vikao vimesha kufa vyote vya maridhiano. Watakiwa uone na mna Askofu Shondo na mimi nilimuuliza kaka kwa simu, huyu mama imekuwaje? Mbona kaibukia huku? Wakaniambia ni Askofu Shoo. Sema ni Askofu Shoo. Tukaanza kulima Askofu Shoo. Ta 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 ta, lima lima lima. Askofu Shoo naona akasema sio mimi, ni mwenyekiti. Sasa unajiuliza, sasa nasema alikuwa wazo baya, alikuwa wazo la rushwa. Sababu ni ujenzi wa kanisa na mwenyekiti ana commitment sana ile kanisa, lakini alitakiwa tuwaone hii italeta nini? Italeta maswali kwenye wakati ambako kuna maridhiano yamekwama, kuna watu wametekwa, hivi na hivi, huyu anakujaje? Kwa mfano mimi nakwambia kuna dada mmoja alipiga simu diaspora wa chama chetu, yuko top hapo, akasema jamani, mwambieni Lissu achukue fomu, hiki chama kimeuzwa. Sasa hivi naona yuko karibu na una uzuri wa hii kampeni, hii uzuri wa hii kampeni, uzuri wa kampeni. Watu wote walioko na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. Na wanawake wote hao wanaotaka viti maalum wanafanya kampeni double double. Wote wanapiga simu usiku na wanatuma mafuta kwa Lissu mchana. Na tumekubaliana nao wafanye kitu kinaitwa passive campaign, wasiwe wakali sana, wasiwe wapole sana. Sasa Bwana Joel, nafikiri maswali yako nimekujibu, na lingine lilikuwa nimesema jibu la Wenje, tuhuma za Freeman Kulamba. Hii ya milioni 700 sijui John. Honestly sijui. Hii tuhuma ya mwenyekiti kwamba alipewa Marekani milioni 700. Kwanza iko hivi about transaction. Na ndio hichi kitu ninachosikiaga wanasema about transaction iko hivi. Transaction yoyote ambayo iko above $10,000 kutoka nje kuja ndani ina process. Jamaa si mnafahamu ina process. Sasa dola milioni 700 ni pesa nyingi sana, ni karibu dola 250,000, 300,000. Dola 250,000, 300,000 huwezi kubeba kwa begi, unatoka US, unatoka New York, unatoka wapi tu unakuja nazo Tanzania. Hii sijui. Hii sijui kwamba na mimi hapana, mimi sijawahi kumconnect na wafadhili wowote kutoka nje na sina taarifa zozote za mwenyekiti, sijui amepewa milioni 700. Hii inaweza nikaona ni tango pori. Hii sio sawa sawa, hii ni tango pori kwa sababu mimi najua international transactions zinazofanyika. Hii sio kweli, hii sio kweli. Kuna taarifa zozote kwamba Soka amekufa? Sina taarifa zozote, lakini my instinct, hisia yangu inaniambia Soka yuko hai. Ni bahati mbaya sana kuwa na hisia hizi. Hisia zangu zaniambia Soka hayuko hai. Hakuna serikali inaweza ikamshikilia mtuhumiwa mtoto kama yule kwa siku ngapi leo? Karibu miezi mingapi inakwenda? Miezi minne almost. Hakuna serikali inaweza ikachukua liability. Hakuna serikali inaweza ikachukua liability. Kwa instinct zangu, kwa hisia zangu mimi naona yule kijana ameshauawa. Sasa ameuawa na serikali, ameuawa na nani sijui, lakini Soka kukamatwa na majambazi kwa sababu Soka hakuwa bilionea. Kwa mimi, kwa instinct, kwa hisia zangu na kwa maono yangu ambayo Mungu ananijalia, Soka haishi tena na wale wenzake kabisa. Ni bahati mbaya kusema hayo maneno, lakini mimi that's my instinct kwamba Soka hayuko hai. Mnasema Freeman apumzike, mnaogopa sanduku Unaogopa sanduku la kura? Hatuogopi sanduku la kura. Mimi nimesema is my brother. Akipigwa kwenye sanduku la kura, legacy yake iko wapi? Legacy yake itakuwa wapi? Hivi imefika pale, wajumbe wameamua hivi, tunakuja kufanya mabadiliko. Umeshawishi, imeshindikana. Kuna uchaguzi wa urais wa Zambia, mimi kazini wangu alikuwa kule. Nikamwambia mimi nimepata feelers kutoka kwenye some point kwamba Lungu anashindwa. Lungu anashindwa, akasema over my dead body. Huyo rais wa Twitter huyo, nani ashindwa na Hichilema alikuwa mtu wa kutweet sana. Afanya kampeni kwa Twitter. Siku ile ya uchaguzi wa Zambia, mawakala wa serikali, yaani mawakala wa chama tawala ndio walidhibiti kura isiibiwe. Yaani ilitokea, yani tumechoka sasa, leo amuibi. Yaani karani aibi, wakala aibi. Lungu akaangushwa. Sasa tunakuja kwenye uchaguzi hapo. Na this is what I see. Kabisa, this is what I see. Huu uchaguzi isipofanyika infiltration ya kuharibu, ambao naogopa ikifanyika kwa nguvu, legacy pia mwenyekiti atakuwa mbaya. Mwenyekiti huu uchaguzi hawezi kushinda. Take my word. I know this game. Najua kwa sababu nafahamu watu wengi. Yaani mtu genuine pale kwa mwenyekiti labda Boni, Kileo, Asenga, John Mrema, Kigaila, Salum, Naftali. Lakini nakwambia kuna wengine wengi. Mimi si nimekuja hapa leo siku ya pili ya tatu, si nimekutana nao. Kaka, tuko pamoja, tuko pamoja nini sasa? Kwa sababu hatuna biashara, tuko pamoja nini? Yaani mimi na wao hatuna biashara, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Yaani kama kaka tuko pamoja, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Hakuna mwanamke wa BAWACHA mimi siongee naye. Mheshimiwa, tunawaelewa sana, mwambie makamu. Mnatuelewa nini? Na hii fear ni mbaya. Na ndio nasema hivi, tumejenga chama gani? Kwamba watu wanaogopa kujiexpose na mabadiliko. Tunajenga chama gani? Tunapigania mabadiliko gani? Katiba. Si makofi, Abdul atapiga makofi, Waziri atapiga makofi. Wale wabunge wote wa CCM wanasemaga ndio chochote anachosema rais, hata kama akisema tuue watu wote nchi. Wabunge wa CCM wajoga tu ndio, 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 watasema ndio. Sasa wakija huku, Samia anaongoza miaka mingine. Kateli wanaweza wakaamua tu, kateli wanaita wabunge moja moja, kateli. Wanaita labda makateli wa mafuta hapa, mgundua kuna gesi, kuna nini. Wasema ili tuendelee hapa, huyu mama aendelee kuwa kwenye madaraka. Kila mbunge hapa anapigwa 1 million dollar, 1 million dollar. Una wabunge wangapi pale? Hawafiki 100, unawapa wabunge kama 200. 1 million dollar ni 200, ni dola milioni 200. Dola milioni 200. Brother, kateli wa gesi, mafuta ama nikeli kutoa dola milioni 200 kama kutoa $10,000. Alafu hoja inapelekwa pale. Mama aendelee asiendelee? Aendelee. Alafu anakuja sasa huku mtaani. Mmetoa katiba. No, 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 no. You remember? You remember you guys? Mlituambia ukomo wa madaraka mpaka wananchi, twendeni kwa wananchi waamue. Lakini mwisho niseme hivi. Trudeau, Justin Trudeau, mwenyekiti akasome, nilitweet barua ya Party Caucus ya Atlantic Caucus ya Liberal Party. Wamemwandikia hivi, Liberal Party. Na acho, na wameona comment kwenye social media, wanaona Trudeau akiposti nini kinaandikwa. Acho wametumia referendum ya social media. Wanamwandikia, wanamwambia hivi, waambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu na tukajenga Canada nzuri. Lakini siku za hivi karibuni tunaona ushawishi wako unapungua. Wananchi na wanachama ndani ya chama chetu wanakuona hustahili tena kuendelea mbele. Si kwa sababu wanakuchukia, ila kwa sababu wanaona utaharibu ile heshima yako ambayo umeijenga kwa miaka 9. Sisi kama Caucus ya Atlantic tunakuomba ufikirie kujiuzuru, na tumemwomba rais wa chama chetu aitishe mkutano kwa ajili ya kuprepare mazingira. Trudeau baada ya Christmas anajibu, anasema hivi, akaandika barua press, anasema hivi, nilitweet, anasema nikiwa kwenye chakula cha usiku na wanangu jana, familia yangu, nimeongea kuhusu mustakabali wangu, siasa zangu na chama changu.
Kitu kikubwa kinachonisukuma sana kuamua kujiuzuru nimempigia simu rais wa chama changu. Nimemwambia aandae mbadala wangu kwa sababu nimeamua kujiuzuru. Kwa sababu anasema hivi Trudeau, internal battles. Our internal battles inanionyesha kwamba watu wangu wananitakia heri na kwamba hawataki kuona naharibu kazi tuliyofanya kwa miaka 9. Our internal battles imekuwa so serious. Nikizingatia na maoni ya nje, nafikiria kwa ajili ya chama chetu, nimemwandikia rais barua. Tundu anasema ya kwamba nimejiuzuru na chama sasa kiandae utaratibu wa uchaguzi na kupata kiongozi mpya, waziri mkuu. Waziri mkuu yuko madarakani. Anasema our internal battles. Nimereflect internal battles. Sasa Chadema ina internal battles ndio hizi sasa, hizi ndio internal battles hizi. Homeboy kwaje? Hii ndio internal battles sasa. Our internal battles ndio hizi. Hizi ndio internal battles hizi. Sasa our internal battles. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mwenyekiti akifanya reflection, mwenyekiti alikuwa miaka michache nyuma, mtu alikuwa akigusa fomu ya mwenyekiti alikuwa tuna haiwezekani. Na honestly huko nyuma alikuwa hajapatikana watu. Mwambe asingeweza kuwa mwenyekiti wa chama. Mwambe na nani yule mwingine? Na mzee Sumaye alitoka tu CCM, akijui chama akijui nini. Unaona kabisa no, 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 we have a party to protect here. Sasa anayekuja sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama, msaidizi wake ndio anakuja sasa hivi. Nimeona watu ndio anakuja sasa hivi. Sasa kama makamu mwenyekiti hawezi kuaminiwa na mwenyekiti, mwenyekiti hata akifikisha miaka 68 ataendelea. Anaendelea. Hata hivi utamwamini Wenje? Kwa mfano Wenje ameshinda. Yaani ukumwamini Lissu sasa utamwamini Wenje? Huwezi kumwamini Wenje. Kwa mwenyekiti akifanya reflection ya hizi internal battles, akafanya na public opinions zinavyoendelea, mwenyekiti ana nani? Anaita kabisa kikao. Anasema guys listen, nimeelewa, nimeunderstand. Na watu wanamuomba msamaha. Ninaamini kabisa mwenyekiti anataka kuprove heshima yake ambayo imechezewa sana kwenye hii kampeni. Ametukanwa, amezalishwa, which is very bad. Naamini kabisa. Lakini mwenyekiti kama akipata washauri wazuri, nasema washauri wazuri, ambao mimi mshauri mzuri namba moja ni mimi. Naweza nitamwambia kwamba mwenyekiti, pumzika, msaidie Lissu kwa sababu utakuwa ndani ya kamati kuu. Lissu akishindwa, chama kinaita mkutano, kinamuondoa. Lakini zile hoja sijui hana hela, sio hoja zile. Sio hoja zile. Sio hoja. Mwenyekiti anasaidiaga chama. Yaani tena hivi vitu hivi vinasema polepole. Hivi vinasema polepole sana. Ndio maana nasema ni viseme polepole, viseme polepole hivi vitu. Viseme polepole. Hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho mtu mmoja akifa chama kinakufa. Lazima tuwe na fundamental network ya kutafuta fedha. Hata kama mwenyekiti hayupo, fedha zitaendelea kutafutwa na chama kitaendelea kujengwa. Na njia mojawapo ya kupata fedha ya chama, ukianza kufanya analysis ya strategy, ni ruzuku. Na ruzuku inapatikanaje? Ruzuku inapatikana kwa wingi wa kura ya urais. Ruzuku inapatikanaje? Tafuta wabunge wengi, wabunge waambie changia milioni 2 kila mwezi. Sasa nani anaweza kapull vote sasa hivi kati ya Lissu na mwenyekiti? Ukipeleka watu wawili kwenda kuombea mtu mwenzake kura, Lissu akimwombea kura mwenyekiti, mwenyekiti atapata kura nyingi. Lakini na mwenyekiti akimwombea Lissu kura, Lissu atapata kura nyingi. Lakini Lissu akawa hayupo, amezira, ameondoka, sisi hatupo. Mtasema tu hata akiondoka Chadema ni ile ile, nakuhakikishia 5% ya vote hamtapata. Kwanza watu watavunjika moyo. Kumbuka kuna uchaguzi wa serikali mtatu umemaliza. Kuna downfall ya spirit iko kubwa sana. Watu wameshuka moyo wengi sana, wameshuka moyo wengi sana. Sasa ama ugomvi unaendelea kushusha watu moyo. Mimi naogopa kutembea huko Arusha mjini huko. Wewe hapo juzi nilikuwa navaa kofia hivi. Sababu kila mtu anasema sasa mheshimiwa, sasa mheshimiwa, kuna nini huko? Kuna nini huko? Na watu unajua ukishakuwa bosi, watu wanaogopa kukuambia ukweli. Mimi kamati kuu yoyote ndani ya kamati kuu atakwambia kama kuna mtu alikuwa anaweza akamwambia mwenyekiti ukweli mbele ya kikao, mimi nilikuwa namwambia mwenyekiti ukweli. Na nilimwambia siku moja, nilimwandikia message nikamwambia mwenyekiti, siku ukizungukwa na watu ambao ukifanya kosa hawakuambii, fukuza hao marafiki. Sababu one day utakufa na watakwambia unakufa. Kwa mimi nimuombe kakaangu kwamba mimi simuungi mkono kabisa, na naomba wajumbe wote wasimpe mwenyekiti kura kama ataingia kwenye uchaguzi, na wamchague Mheshimiwa Lissu. Lakini naomba tuendelee kubaki kama ndugu, kama marafiki. Narudia tena, naomba tubaki kama ndugu, kama marafiki. Ni kaka yangu, tumetoka sehemu moja. Na narudia, hichi kitendo nachokifanya kwa jamii naotoka mimi ni kitendo kigumu sana. Nisikilizeni, nafahamu cycle zetu. Na pengine baada ya hii hotuba leo naweza nikatolewa kwenye baadhi ya magrupu.
Ya huko nyumbani huko. Lakini sijali kwa sasa, kwa sababu najua hata wao wanahitaji democracy, wanahitaji nchi bora na chama vibrant. Lissu sio mropokaji. Lissu ni mpiga kelele dhidi ya wauni, Lissu ni mpiga kelele dhidi ya uuni, Lissu ana simanzi. Kwa yale maneno kwamba na ndio maana hata kuna mtu mmoja amesema, ndio nasema na maana kusema hivi, yule jamaa nimesikia mtu mmoja anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni moja tu. Nikamsikiliza. Nini hilo? Wanasema sana ukweli. Yaani kusema ukweli ni tatizo, chi. Yaani tatizo Lissu hasa sio malaika, ana mapungufu mengi. Ana mapungufu mengi. Lakini ukiyapima na honest alionayo kwenye kozi, Lissu yuko honest kwenye kozi. Sasa hayo mapungufu tuyarekebisha, na mimi pengine Lissu akishachaguliwa hapo kuwa mwenyekiti wa chama taifa, unaweza ukashangaa mimi nimeacha kuwa mkunja ngumi, unaelewa? Sasa nikashangaa nimeacha kuwa mkunja ngumi na mimi nikawekwa hapo kati. Tutamsaidia. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonesha marafiki kwenye pesa, tutamfundisha namna gani chama kitafute pesa. We have the ways ya kuhakikisha kwamba cha kutafuta pesa. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonyesha machimbo ya pesa, atapata pesa, atajenga chama. Sio za kwake. Wanachama milioni 1 wakitoa shilingi 1000 moja kwa mwezi, tutakuwa tuna collect shilingi bilioni 1 kila mwezi, bilioni 12 kwa mwaka, mpaka chini ruzuku itafika. Na ukitaka huku juu atafute fedha, ile ruzuku inayokuja huku juu ishushe chini, alafu hapa juu akae kama chini. Hawa juu watabuni namna ya kutafuta pesa. Watajua, yani ukitaka chama kipate hela, hapo kama tukuu ile mishahara ile ya ile kata ile mishahara yote. Shusha kwenye majimbo. Alafu ambia hawa sasa tafuteni pesa. Alafu ambie hivi, katika kila shilingi moja chukua 15%. Nipeni, wanipe udili mimi. Na nilimpa mwenyekiti mimi kwa mfano. Nilimwambia mwenyekiti apewe mtu kama mradi wa chama. Tengeneza bilioni 10, chukua 15%. Brother, tukikupa wewe kuambia kwenye crowd ya Chadema ilionao nafasi wa Chadema, ukitengeneza bilioni 10 utapata 15%. 15% ya bilioni 10 ni 1.5 million, 1.5 billion. 1.5 billion ni mshahara wa milioni 120 kwa mwezi ukiweza kutengeneza kazi. Ni nini unafanya? Ni matangazo. Coca-Cola 50% ya rasilimali zake wanapeleka kwenye matangazo. Wanasema hivi, tunashindana na nafasi ya maji katika mwili wa binadamu. Neno lilosemwa kwa wingi duniani baada ya hello na mama ni Coca-Cola. Walipoulizwa why, wakasema strategy yetu ni kelele. Ukifanya movement yoyote ya kufanya crowd fundraising, kelele zikapigwa, ukampa huyu akawa mkurugenzi huyo, ukamwambia bana, katika kila shilingi moja nyie chukueni 15%. Na kuambia Majid wa CRDB ataacha kazi kwa sababu anajua Chadema wana crowd ya over 5 million people. Nikikomandi hao watu walipe 1000 moja kila mwezi. Na kumbuka kuna atakayelipa 10,000, kuna atakayelipa laki, kuna atakayelipa milioni. Kwa hiyo unahitaji pocket ya watu milioni 1 ambayo iko very well established. Haya mawazo tumeyatoa, tumetaka kuyapushi, na mara nyingi nimeongea kwenye kamati kuu nikamwambia mwenyekiti, hatuwezi kutegemea chama cha kuwa kinakuwa funded kwenye confidential nini? Kwenye confidential corridors. Kwa sababu siku ya mwisho tena kutengeneza policy ya Chadema, mnaenda kwenye uchaguzi yeye. Bana, nyie katika polisi zenu, katika manifesto zenu kuhusu madini andikeni kwamba atakayechukua madini ya dhahabu apewe na almasi. Kwa sababu mtu ana fund atachukua. Ili muwe huru na independent. Inatakiwa kama mwenyekiti hayupo, amekufa, chama kinaendelea katika misingi yake. Kama katibu mkuu hayupo, amebadilishwa mwingine, chama kinaendelea katika, na ukifikisha chama katika pointi hiyo, hutakuwa unahitaji tajiri kuwa mwenyekiti. Utahitaji mtu mwadilifu, mtu ambaye ni crowd puller, na kila chama kitamove na tutazalisha talent za kutosha kabisa. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na sipokei maswali mengine kwa sababu mmetaka kunipeleka kwenye issue za kakaangu, na mimi nimesema mimi mniachie kakaangu, lakini simuungi mkono. Asanteni sana.
Asante jamani, tutaonana siku nyingine.